Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Usiache kutembea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Katika mwendelezo wa kukuletea habari zote za michezo, burudani, siasa, uchumi, leo imefanyika semina maalum iliyowakutanisha wenyeviti wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na polisi jamii ndani ya manispaa ya Musoma.
Kwa hiyo leo tumesema tukutane, tukumbushane kupitia semina hii maalum. Baada ya kusema hayo machache, nitamke kwamba semina hii na mafunzo nimeyafungua rasmi.
Semina hii imelenga kutoa elimu kwa jamii kuhusu suala zima la ulinzi na usalama pamoja katika jamii. Mtoa mada hiyo alikuwa ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Musoma, mrakibu mwandamizi wa polisi Edison Mwamafupa. Hapa anaeleza.
Kwa hiyo tunaposema ushirikishaji wa jamii, maana yake tuna maana jeshi la polisi kwa kushirikiana na jamii kwa pamoja tupange mikakati na mipango ya kuzuia, kwanza kubaini. Tubaini uhalifu kama hujatendeka, tukiubaini tutauzuia. Tumeshindwa kuzuia kwa umetendeka, basi tutatanzua hiyo changamoto kwa maana ya kuwajua wahalifu ili waweze kukamatwa na kuchukua hatua stahiki za kisheria. Sasa tubaini vipi? Ndio maana sasa tukaenda viongozi, kwa sababu watu wakubwa wa karibu ambao wanakaa na jamii ni ninyi viongozi, kuanzia wakata, wenye viti wa mitaa na wajumbe wenu. Kwa hiyo kukutana na viongozi wa kata, kwa maana watendaji wa kata, automatically watafikisha ujumbe kwa watendaji wa mitaa. Lakini tukutana na wenye viti, nao pia watatusaidia kufikisha kwa walio chini yao, ili kwa pamoja tushirikiane kutanzua changamoto za uhalifu na wahalifu katika eneo letu. Sasa katika ushirikishaji jamii kuna mihimili mikuu mitatu. Muhimili wa kwanza tunasema kuzuia. Lengo kubwa kabisa la jeshi la polisi ni kuhakikisha uhalifu hautendeki, kwa maana ya kuuzuia usifanyike. Ukitendeka maana kuna failure, kuna sehemu pamevuja kidogo. Na ukitendeka maana yake tunaingia gharama, yaani serikali inaingia gharama. Baada ya kupeleka fedha kwenye maendeleo inabidi ipeleke huko kwa nini na uhalifu. Na ndio sababu tumekuja kwenu tuongee na ninyi ili muone umuhimu wa kuzuia kuliko ni ukatendeka tukaanza kukimbizana nao ili kupunguza gharama za kupambana na uhalifu ambao tumeshindwa kuzuia kabla hujatendeka. Lakini muhimili wa pili ni kutatua matatizo. Au wakaguzi wapo kwenu huko, tunashirikiana nao kwa mambo yote, sio ya uhalifu peke yake, hata kwa changamoto nyingine zozote za kimaendeleo, kwa sababu wao wana sehemu ya kusemea pia kama walivyo wakaguzi watendaji wa kata na viongozi wengine. Kwa mkiwa kwa pamoja, mkaongea kwa pamoja, kila mtu anajua na channel kwenda wapi, kwa pamoja anakutana kule, yanaongelewa kwa uzito wake na kupata solution ambayo tunaweza kuwahudumia wananchi wetu katika kiwango ambacho wataona serikali inawatendea vile ambavyo imeahidiwa kutendewa. Lakini muhimili wa tatu ni kujenga ubia. Hapa tunamaanisha kujenga ushirikiano wa karibu wa kudumu baina ya polisi na wananchi. Lengo kubwa ilikuwa ni kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu usitendeke katika maeneo yetu. Tunaelewana jamani? Sasa tuna wadau wakuu. Tuna wadau wakuu wa ushirikishaji jamii. Wapo wengi, lakini mdau ambaye nitamwongelea kwa ndani zaidi leo hii ni wa mwisho. Hapa tuna serikali kuu ambayo tunafahamu ndio inapanga mikakati yote ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Ndio inatoa maelekezo yote ya kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari ili watafanya maendeleo. Lakini tuna serikali za mitaa ambapo najua ninyi nyote asilimia kubwa mpo huko kwenye serikali za mitaa, ambao nao jukumu lake la kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Na hata wale viongozi wa kuchaguliwa katika kampeni zenu, kipaumbele cha kwanza tulikuwa tukiongelea ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na nini, mnaondoa uhalifu katika nini, katika jamii. Hamkosea kusema vile kwa sababu nyinyi ni walinzi wa amani kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo lile ambalo tumeliahidi, basi tusimame kwenye hilo na kuhakikisha kwamba wananchi waone kwa vitendo. Kwenye kampeni tulisema wakati ule, sasa tusimame kwa pamoja ili tuhakikishe tunaondoa uhalifu kama tulivyoahidi wananchi. Kuna mpango mkakati wa kujenga vituo vya polisi kila kata.
Kwa ngazi ya kata class C. Lakini maelekezo moja, maelekezo kiwanja kiwepo kimepimwa na kina hati. Mpaka sasa hivi kwa hapa eneo letu tuna kiwanja kimoja tu ambacho tunafuatilia hati, lakini kimeshapimwa. Kipo Bukanga kule. Na wakati wote fedha ya ujenzi inaweza kaingia ya hicho kituo. Lakini kata nyingi hatujapata muktasari wa vikao. Tunaambiwa tu kuna eneo limetengwa, liko wapi? Muktasari wa kikao hakuna. Na ni maelekezo ya serikali kuu ya ujenzi wa hivyo vituo. Na ujenzi wake tunajenga kwa mtindo ule ule, tuanzisha maboma kwa mtindo ule ule ambao tumekuwa tukijenga majengo mengine ya serikali. Baadaye anakuja kufanyika umaliziaji. Kama tunavyojenga madarasa, tunavyojenga madispensary kwa mfumo huo huo. Kwa hiyo tusichezee fursa, tutenge hayo maeneo, tupate muktasari, tupate vituo katika maeneo yetu. Tukachelewa tukakosa vituo, tukawa tunashuhudia kwa wenzetu vituo, hapo huku hakuna, ikawa too late. Kwa hiyo nihimize, kwa sababu wakaguzi wakati alishafika kaongea hayo, wale ambao wameshatenga hayo maeneo ya ujenzi wa vituo vya polisi, tunaomba tupate muktasari mapema ili tufuatilie hati. Baada ya kupata hati tuwapelekee tayari kwa maandalizi ya ujenzi. Wale ambao hawajatenga basi tutenge hayo maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo. Kwa sababu mheshimiwa, nashukuru kwa zako kwamba tukabisha maswali.
Kwa majina ninaitwa Maximilian Makenya Ndago, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiarabini, kata ya Kwangwa. Mimi nina sehemu moja ambayo nahitaji tu nifahamu kwa sababu iliwahi kuniathiri miaka kama mitatu iliyopita nikiwa ni mwenyekiti wa mtaa. Tulikwenda tukakaa ile wanaita kubaini wezi, kwa maana kwenye mikutano. Baada ya kuwa tumewabaini wezi kwa kuandika, maana wananchi wanaoandika majina. Baadaye mimi kwa ujasiri wangu niliwataja wale majina wezi kwenye mtaa, kwa sababu wanatusumbua na wananchi walihitaji, wakasema, mwenyekiti, kwa kuwa tumekwisha wabaini wezi, tunaomba ututajie majina wezi ambao wanatusumbua kwenye mtaa. Mimi nilitaja majina wezi mmoja baada ya mwingine, lakini baadaye tukio lile, kuna mwananchi mmoja ambaye alikwenda mbali akanifungulia kesi ya udhalilishaji, maana nimemdhalilisha kwa kumtaja kwamba yeye ni nani, ni mwizi. Sisemi uongo. Baada ya pale, mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu ambaye sasa niseme kwamba alinipa ushirikiano wa kuonyesha kwamba tunaweza tukaenda vizuri ni mkuu wa wilaya Aula ambaye ndio kwa sasa yupo. Lakini jeshi la polisi hata nilipojaribu kuwasogelea, wao walibaki tu kwamba kwa nini umemtaja. Sasa ninahitaji pia nipate ushauri kutokana na hilo kwamba wezi wakiwa wanatuibia kule mitaani na wananchi wameshawataja wakasema, mwenyekiti, pia tunaomba tuwajue, ni kosa. Asante.
Kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Emmanuel Lucas Golichoni, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kitaji C. Mimi na mambo kama mawili matatu. La kwanza, tulikaa wakati ule agizo limetoka tuunde ulinzi shirikishi. Mtaa wangu nilikuwa wa kwanza kuunda kikosi cha ulinzi shirikishi. Baada ya kumaliza, mtendaji tulimkabidhi polisi kata majina. Baada ya hapo, wananchi wakawa wanaulizia, mbona tumeunda kikosi ulinzi, mbona hatuoni sasa? Wazuri wananchi wangu wako tayari, wao wanachangia bila shida. Sasa nikakaa, baadaye nikamuita polisi kata, polisi kata, hao vijana mbona hujawapeleka kwa OCD waanze kazi, shida ni nini? Mara polisi kata akaniambia amepigiwa simu na wananchi, wanamwambia kikosi mlichochagua sio sahihi. Na wananchi wale ujue wahalifu wako mtaani pale, akiona kikosi kimechaguliwa kazi yake ni kukwamisha. Sasa polisi kata hakuwapeleka vijana kwa OCD, mpaka leo ulinzi hujaanza, na wananchi wananokolewa, wanaibiwa bata, kuku kila siku. Wizi ni mkubwa, lakini kile kikosi tumeunda na hakijaanza kazi. Sasa.
Tumesema hata raia wa kawaida kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa jinai sura ya 20, hata raia wa kawaida sio kamata endapo atashuhudia kosa limetendeka mbele yake. Hasa raia anaandika hati naye. Nilikuwa naongelea habari za walinzi wa amani, wale wanaopaswa kuandika hati kwa mujibu wa sheria ya mahakama. Nilikuwa naongelea katika hicho kipengele kwamba wakiandika na content hiyo, lakini kukamata kwa mtu mwingine unakamata kawaida tu, wale na shida. Yaani hao hati sio wale ambao umeshuhudia anatenda kosa, Huwezi kuona mtu anamshambulia mtu hapa, unaenda ofisini kwa nikaandike hati sasa ili aendelee kumuua kule. Unakamata hapo hapo. Kwa kuandikwa. Aliwataja majina yao wezi wanaosumbua kwenye mtaa wao. Baada ya kuwataja, kuna mtu akamfungulia mashtaka ya udhalilishaji. Yaani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 inasema kila mtu ataonekana na hatia mpaka pale mahakama itakapotamka vinginevyo. Kwa mwenye mamlaka kutamka huyu ni mwizi ni mahakama, sio mtu mwingine. Wakati wote pale unakuwa ni tuhuma tu. Unatuhumiwa kwa tuhuma za wizi, unatuhumiwa kwa ubakaji, unatuhumiwa kwa kujeruhi mpaka pale mahakama itakapotamka vinginevyo. Kwa kama alisema umemdhalilisha au akakufungulia madai, ni kwamba kwa kumtamka ni mwizi wakati una mamlaka hiyo, unakuwa umechemka, umeteleza.
Pia mwenyekiti wa semina hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Musoma aliomba kupewa taarifa ya hali ya lishe manispaa ya Musoma, na hapa afisa lishe anaeleza.
Chakula shuleni kiwilaya tuna 69%. Kwa hiyo tuna hali mbaya, kwa sababu tunatakiwa watoto wote wapate chakula wakiwa shuleni kwa maana ya 100%, lakini kwa hali iliyopo ni 69%. Na kwa shule za msingi ambako watoto wetu ndo tuna watoto wadogo wenye umri mdogo zaidi, ndo zina hali mbaya kuliko shule za sekondari. Ukiangalia shule za msingi, kuna baadhi ya shule watoto ni kama hawapati chochote. Kwa mfano, shule ambayo ina asilimia ndogo kuliko zote, hizi ni takwimu za mwezi Agosti, nimezipata kutoka kwa afisa elimu juzi tu, kwa hiyo ni current. 8% ya wanafunzi wanakula shule ya msingi Mtakuja. Hii ni Mtakuja B,
Yuko wapi mwenyekiti? Mwenyekiti, mwenyekiti mtakuja.
maana yake hapa ni kama hakuna kitu.
Kisha mwenyekiti alihitimisha semina hiyo kwa kueleza watendaji wa kata pamoja na wenyeviti swala zima la lishe mashuleni.
Kwa hiyo kila mmoja kiangalia kwenye nafasi yake, mwenyekiti wa mtaa kwa mujibu wa mwongozo wa sheria unaonyesha kwamba wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ngazi ya mtaa. Mtendaji wa kata, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wa kata. Ndio maana tumeitana hapa. Sasa manispaa yetu hii, huu ni mji wa kibiashara. Maana yake ni moja, ili biashara zifanyike, maendeleo yaendelee kwa kasi, lazima tusimamie amani, utulivu na usalama. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana tumeitana katika kukumbushana haya majukumu. Lakini yote kwa yote, OCD ameendelea kufanya kazi kubwa. Mimi nami nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza yeye pamoja na timu nzima. Lakini ameongezewa nguvu pale kwa kamanda ambaye anasimamia tu masuala ya ulinzi shirikishi pamoja na ushirikishwaji wa jamii. Nami nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza, kamanda, piga mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, katika kuhakikisha kama kuna vikundi shirikishi vinavyolegalega, weka msukumo, weka mkazo, viundwe, tuwe navyo. Lakini pale ambapo tunapotakiwa kuweka nguvu ya pamoja na ushirikishwaji wa jamii, na nguvu nyingi ikianzia kwa jamii kule chini, kwa wananchi wenyewe, niwahakikishieni usalama wetu utaendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo wananchi wakiamua kwamba hapa Musoma kwa umoja wetu tubaki salama, na hilo maamuzi yakawa kivitendo kuanzia chini, niwahakikishieni tutafika salama salmini. Kitu pekee tutakachokuwa tunashughulika nacho ni maendeleo. Hayo maeneo yatajwe ni yako wapi, na vile vile miktasari iandikwe kwamba sisi eneo letu lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi ni hili na makubaliano ni haya, ndani ya wiki mbili. Hayo maeneo yote kwenye kata zote, huo mkeka umfikie mkurugenzi, lakini umfikie pia na kamanda OCD, na mimi nitaupata huo mkeka.
Lakini nimeona shiriki hapa mtaalamu wa lishe, tupate hii tathmini. Sasa baada ya hapa, chukua huyu mkeka wote, mitaa yote, hakikisha kwamba kila mmoja kwenye mtaa wake anapata taarifa za lishe, hao wenye viti wapate. Lakini kila mmoja, watendaji wa kata, mfanyeni vikao vyenu vile, sababu hawa ni wenye viti wa maendeleo pia wa maeneo yao, mitaa yao. Kila mmoja afanye tathmini ya mtaa wake kwenye swala la elimu. Yale yote ambayo tumeyajadili hapa tukafanyie kazi, masuala ya maendeleo, masuala ya usalama, very specific. Nimekazia sana swala la kwenye maendeleo, swala la elimu. Lakini yako maeneo ambayo kuna pesa za miradi zimeshaanza kuja, miradi ya elimu msingi zimeshaanza kuja. Kuna eneo limepata shule mpya, maeneo mengine yamepata kwa ajili ya maboresho ya hizo shule. Twendeni tukasimamie. Baada ya kusema hayo, asanteni. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.
Kando ya semina hiyo, Yegowasu TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wenyeviti kuhusu semina hiyo.
Naitwa Kizito Manyama Majumbi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa KRA, kata ya Kwangwa. Leo tulikuwa na semina na mkuu wa wilaya. Semina hii ni kiunganishi sana kwetu sisi wenye viti na kutupa maelekezo namna ya mitaa yetu inavyokwenda katika mazingira ya ulinzi shirikishi. Na sisi wenye viti kwa kweli tumefurahi sana kwa hii. Pia OCD wetu ametuelekeza, ametuelimisha, ametufundisha, ametupa nguvu, ametupa uwezesho wa kuweza kuzungumza na wananchi, kuunda vikundi shirikishi, akatupongeza wale ambao walisha kuunda. Kwa kweli sasa hivi Musoma yetu watu wanapumua. Baadhi ya mitaa mingi ina ulinzi shirikishi na watu wamejitambua. Sisi kama wenye viti kazi yetu imebaki ndogo tu za kuzungumza na watu. Hata wananchi wenyewe wameanza kuona Musoma bila vibaka inawezekana. Kwa hali hiyo, semina hii imetuweka katika mazingira mazuri, na tukamuomba mkuu wa wilaya na OCD wawe wanatukumbusha mara kwa mara, tunaitana kama tulivyoitana hivi leo. Ni jambo la kushukuru na ni jambo la kupongeza. Naomba niseme Musoma yetu sasa tunakwenda mbele. Na akatuhimiza tarehe 29 ni siku ya uchaguzi, tuhimize wananchi waende wakapige kura kwa amani na wajitokeze kwa wingi. Pia ametuomba shule zetu, watoto wetu wanasoma, wanatakiwa watoto wapate chakula mashuleni. Wazazi wengi ni wale ambao hawatambui mtoto wake kula chakula shuleni. Hivi mzazi anajisikiaje? Mtoto wa mwenzie anakula, mtoto wako anashindwa kupata chakula mpaka muda kutoka shule. Baada ya kusema hayo, naomba niseme tu kwamba asante ndugu mwandishi. Kwa hiyo tumepokea, tunaenda kufanya maelekezo. Asanteni sana.
Naitwa Malindo Jonas Maamba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nyakato Mlimani. Kufuatana na kikao hiki ambacho tumepata semina, kwa kweli sina budi kuweza kumshukuru kwa maandalizi mazuri aliyoweza kuja kuyafanya mkuu wa wilaya na OCD wetu katika hii manispaa ya Musoma mjini. Kwa kweli tumepata hii elimu ambayo imetusaidia sisi kama wenyeviti ili tutakapokwenda kwenye maeneo yetu, ili tufanye kazi yetu kwa weledi, tuweze kutumika vizuri hapo tutakapokuwa tunawatumikia wananchi, kwamba tuende tukatumike vizuri katika utaratibu mzuri, ili kuweza kutoa haki nzuri ambayo inaweza kusababisha wananchi wetu wakawa katika ile hali ya amani na utulivu. Hata hii itatupelekea kuweza kufika katika hali ya uchaguzi ambao utakaokwenda kufanyika tarehe 29 Oktoba, kwamba tutakwenda katika uchaguzi wa amani na usahihi, kwamba watu watakwenda wa kupiga kura. Tena tunakwenda kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kufuatana na semina hii kwamba tutahamasisha na watu watakwenda kupiga kura kwa wingi kwa kipindi hiki.
Hii ni Yegowasu TV. Tafadhali subscribe, share pamoja na comment.